Karibu SallaFarm. Hapa ni ofisini kwetu. Tunazalisha vifaranga na kuwalea kwa madhumuni ya kuwauza kama vifaranga na kama kuku wakubwa. Kama unavyoona kwenye keji zetu kuna kuku aina tatu. Kuna kuku aina ya New Hampshire au Israeli au wanaoonekana ambao ni wekundu, lakini kuna kuku aina ya White Cornish, kuku hao weupe kabisa wanaitwa White Cornish. Lakini pia kuna kuku aina ya Orpington ambao ni hao hapo, kuku wa brown. Na hapa tuna kuku wa rika mbalimbali, kuna kuku wa miezi miwili hao hapo, kuna kuku wa mwezi mmoja na nusu ambao ni hao hapo keji namba 2. Kuna vifaranga wa wiki 3 ambao ni hao wa siku moja wale kule mwisho. Na vifaranga wetu kuwatunza ili waweze kuwa na afya nzuri na kuwaepusha na magonjwa, tunawalisha chakula cha ambacho tumekisindika, tumekifanyia fermentation kwa kutumia kirutubisho kinachoitwa Effective Microorganism, yani EM, ambayo ni hiyo hapo. Na usindikaji wa chakula unasaidia kuepusha kuku kushambuliwa na magonjwa, lakini pia unasaidia kupunguza gharama za malisho. Hilo ni somo pana ambalo tutalizungumzia wakati mwingine, lakini unaposindika chakula mathalan kilo 100, una uwezo wa kupata chakula kilo 150. Kwa hiyo unakuwa umeweza kusevu chakula kilo 50. Na faida ya usindikaji wa chakula ni kwamba kuku wanakula chakula hicho kirahisi kwa sababu kinakuwa kwenye mfumo wa ubichi ubichi kidogo. Lakini pia kuku hawakimwagi chakula, hawachagui sana kutafuta chakula. Wanakula chote kama unavyoona, wanakula hawachagui chagui, wanakula chakula chote kabisa. Na usindikaji wa chakula una faida nyingi kwa sababu sehemu kama hii tunayofugia kunakuwa hamna harufu ya kinyesi, kwa sababu EM inaua harufu kabisa ya kinyesi, lakini pia inapunguza harufu ya inapunguza kinyesi kwa asilimia kubwa. Karibuni sana SallaFarm kwa ajili ya ufugaji ambao unatija katika kuzalisha faida na katika kupunguza changamoto za magonjwa.